Zangu kwa majina naitwa Ojambi Didas Masaburi. Ninayo furaha siku hii ya leo, Mungu mwingi wa rehema, sote tumekutana tukiwa wazima, kila mmoja na afya yake. Lakini kijana wenu nimekuja mbele yenu mara baada ya kazi kubwa mlioifanya ya kuwa mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya unaibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Basi leo inafika mahala ya kwamba inakuwa hitimisho kwa ninyi wakubwa kuendelea kunipa tena nafasi na fursa ya kuwa mtumishi wenu katika nafasi ya unaibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Waheshimiwa madiwani, ninyi wenzangu sana, lakini yako mambo mengi tumeyazungumza, yako mengi ambayo tumeahidi kushirikiana kwa kusaidizana na mstahiki meya wetu ndugu Kumbilamoto, lakini kubwa zaidi kuleta tija ya maendeleo kwa wananchi wa Dar es Salaam. Na mimi nafasi yangu ni kuhakikisha ya kwamba yale yote mliyoahidi kwa wananchi, yale yote mliyotarajia kwa wananchi wanatarajia kutoka kwenu, kwa namna moja au nyingine yanatimia kwa zaidi ya 100%. Ndugu zangu, naendelea kuomba kura. Tutapata fursa tena ya kuja kuzungumza, lakini kwa sasa nimepewa dakika moja ya kuomba kura. Niwahakikishie yale yote ambayo tumeyazungumza ndani ya chama, tuliyozungumza kwenye vikao mbalimbali vya chama, tuliyozungumza kipindi ambacho tunatafuta kura za maoni, niwahakikishie kwa asilimia zote nitakwenda kuyatekeleza. Na mimi niwaombe msiwe na wasiwasi na mimi. Ojambi yule ambaye mlimchagua kwenye kura za maoni ndio atakuwa yule yule mtakayempitisha leo kuwa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waheshimiwa madiwani, kwa unyenyekevu mkubwa naomba kura zenu za ndio. Nawashukuruni sana.
Swali la kwanza, kura halisi 45, idadi ya kura iliyoharibika ni moja. Kwa maana hiyo namtangaza Ojambi Masaburi kuwa naibu meya.
Ndugu zangu, nichukue fursa hii adhimu tena kwa mara nyingine kuwashukuruni sana wakubwa zangu wote 45 mlionipigia kura za kunithibitisha kuwa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Lakini ndugu zangu, niwaahidi sitawaangusha. Niwaahidi sitawaangusha. Nitahakikisha tunasimamia halmashauri kwa nafasi yangu ya makamu mwenyekiti wa kamati ya fedha. Nitahakikisha mapato yetu yanasimamiwa ipasavyo. Nitahakikisha yanawarudia wananchi kwa kadiri ambavyo tutakuwa tumekubaliana kwenye vikao vyetu mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, sitaki kuwa mchoyo wa fadhila kuzungumza jambo moja mahususi sana, ya kwamba nafasi hii ya naibu meya ni nafasi ya kuhakikisha unawaunganisha madiwani na watendaji, lakini madiwani na mstahiki meya kwa pamoja tunaifanya kazi ya kulisukuma gurudumu la maendeleo kwa kuleta tija ya maendeleo ya wananchi. Yako mambo kwa namna moja au nyingine yamejitokeza miezi kadhaa iliyopita, kwa maana tumepata baadhi ya dosari kupitia ripoti ya CAG. Hapa iko changamoto kubwa ya madiwani, na mimi walinituma niiseme. Changamoto inayotokea huko wakati madiwani wanahitaji kupata taarifa au wanahitaji kupata ziara au wanahitaji kupata kikao juu ya miradi fulani fulani, naomba taarifa hile wanapozihitaji ama vikao vile wanapovihitaji Isionekane ya kwamba wanatengeneza mazingira ya kupata posho, ionekane wao wanatekeleza wajibu wao, kwa sababu ziko gharama tunaweza tukaziepuka za vikao, lakini kumbe mbele tunaenda kuziingia gharama kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye ripoti za CAG, ambazo penginepo kwa ziara zao ama vikao vyao vingeweza kusaidia ili jambo likawa mahususi na baadaye tukaendelea kupata hati safi kama jinsi ambavyo jiji limezoeleka. Na kuomba Mheshimiwa Mstahiki Meya tushirikiane. Na mimi kijana wako, kazi yangu ni kunituma kama mbwa koko. Na mimi niko tayari kutumwa na wewe, niko tayari kutumwa na waheshimiwa madiwani. Na niko tayari kuhakikisha kwamba tunashirikiana madiwani, tunaisimamia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kadiri wao watakavyoona inafaa. Lakini waheshimiwa madiwani, niwahakikishie yale tuliyoongea semina, tuliyoongea ziara, nitamuomba mstahiki meya kwa ukaribu sana na wakuu wetu wa idara tuwe tunapata hizo semina za mara kwa mara ili kuendelea kutujengea uwezo katika kufanya majukumu yetu ya kila siku. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa leo kwa sababu ya ibada naomba niishie hapo, lakini tutapata nafasi ya kuendelea kuwa tunawasiliana. Lakini mimi nikuhakikishie Mstahiki Meya, mimi kwako ni kijana mtiifu, ni kijana ambaye unanielewa, umenilea mwenyewe, lakini siku zote napenda haki kwa maana ya wale ambao tunawaongoza. Kwa kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza na wapendeni sana.